Solidarity Forever, nyimbo ya maneno analoenda nalo Simba na Yanga kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League, huku serikali ikihimiza umoja. Niko naye Mchome Mabovu, uzima upo kaka?
Bana, mimi namshukuru Mungu tabaraka wa taala ametujalia afya na kama kawaida tuko kwenye mfungo. Waislamu tuko kwenye mfungo, Wakristo kwa Kwaresma, kwa ni mwezi mtakatifu. Hatupaswi kusema uongo. Tunapaswa kusema ukweli na nitakachokisema kinatoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nisitukanwe, nisipingwe kwa hoja zangu.
Mchome, tuanzie na hili. Juzi nilikuona Insta live yako ukawa unalalamikia ushamba, Kapula Magoli wanakuletea ushamba. Tulizungumzia hili kwa udogo kabisa hapa. Ushamba wanaokuletea ni upi na hichi ambacho wanakifanya soka la Tanzania litaweza kuwa na maana?
Unajua hicho wanachokifanya, wanavuka mipaka ya uhuru aliotupa rais wetu. Ni kama wanavunja amani na umoja ambao rais aloweka. Unajua watu wanatumia nguvu kubwa sana kutengeneza majina. Ushaelewa, wale ni unit, wako wengi kapo, wako wengi, sijui saba sita, so mmoja, lakini muangalia kiasi gani ambavyo wanaungana kujaribu kunishambulia mimi wale wote. Ina maana nimetumia kitu kikubwa sana kujitengeneza hivi nilivyo. Wale jamaa wanalalamika. Mimi nishakutana nao kwenye interview nyingi tunafanya nao. Wale jamaa wanajaribu kulalamika kwamba kwa nini mimi naenda kwenye mechi za Yanga, siendi kwenye mechi za Simba, na kwa nini anatumia jukwaa la mechi la Yanga kutoa maoni yangu. Labda nitumie fursa hii, najua ni wapenzi na wafuatiliaji wa Choice Sport, niwaambie tu kwamba kwangu mimi Mchome, kwangu mimi ina faida nyingi sana kwenda kuangalia mechi za Yanga kuliko za Simba kwangu. Cha kwanza, ni mechi ambazo nafurahi kuzitazama. Yaani Yanga wanacheza mpira ambao natamani ungekuwa kwenye timu yangu. Kwa hiyo naweza nikaangalia Yanga nikaa na ashumu ile ni Simba na enjoy. Cha pili, Yanga mi mashabiki wao wanaishi na mimi kama familia, yani wananikubali vibaya mno. Yani napokuwa nao najihisi kama niko nyumbani. Wanaomba selfie, tunapiga picha, tunaposti, wananiposti. Mara ya mwisho kuona shabiki wa Simba kaniposti kwa kunisifia lini? Zaidi ya kunikashifu. Hiyo moja. Mbili, nakwambia kwa siri, Yanga wana warembo.
Matoto
Watoto wazuri. Hii naongea kwa upole usisikie. Oya, Yanga wana piskali.
Kina Caroline wale.
Hatari mno. Kuna pisi moja inaitwa Herieti inapaki V8 baba. Kuna dem moja anaitwa Heri Baby Instagram. Oya, anapaki mkoko.
Na Agi.
Wana rasta. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo vinanivutia mimi kwenda kule. Cha pili, jamani, asilimia kubwa wanaenda uwanjani, wanaenda kuonekana kwenye, sisi tunaenda tuonekane Afrika. Unajua Azam TV imewekeza sehemu kubwa sana Afrika. Ukionekana kwenye mechi yake au ukionyeshwa kwenye TV, Afrika inakuona. Mechi ya Simba mimi sionekani wazee. Mechi ya Simba mimi sionekani. Nikienda mechi ya Yanga naonekana Afrika. Mechi ya Yanga mimi ina faida. Mechi ya Yanga inafuatiliwa na watu wengi Afrika. Leo hii naonekana kwa watu wangapi? Why not nisiende mechi ya Yanga? Hiyo moja. Mbili, jamani wananchi, niweke wazi sasa leo. Wananitumiaga tiketi. Mashabiki wa Yanga wananitumiaga tiketi. Oya, kuna mashabiki wako Marekani, kuna mashabiki wako Sweden, kuna mashabiki wako Saudi, wako Kongo, wapo Tanzania. Yaani ikitokea swala la mechi nikisema jamani naingia Insta Live, nataka tiketi, amna 300,000, 400,000. Tiketi tu nenda ka enjoy. Sasa kwa nini siende? Kuna shabiki yote ya Simba aliwahi kutoka akasema Mchome na kulipia tiketi, nikakataa. Mimi naamini mashabiki wa Simba ni familia. Mimi sio kwamba eti siendi labda naogopa kupigwa. Hamna shabiki wa Simba mwenye roho mbaya kiasi hicho. Anipige kwa kipi? Sijawahi kuikashifu Simba. Mimi natoa tu maoni Simba kufungwa. Kwani kusema Simba anafungwa ndo matusi? Ushaelewa? Kwa hiyo niambie tu kitu kimoja. Mimi mechi za Yanga zinanifaidisha kwa vitu vingi. Mimi sijaoa, ni kijana, na hii ndo wakati wa mimi kuenjoy maisha, naenda kuenjoy jamani. Yaani mimi kuliko kwenda klabu, kwenda bichi, bora niende kwenye mechi za Yanga na enjoy kuliko kwenda kote huko. Yeah.
Mchome, tuje kwa hili, Mheshimiwa wa Sanaa na Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro kuhusu kwamba uzalendo. Wewe ukitaka kwenda taifa kuisupport Ahali, Ni mwiko, ukitaka kwenda kusupport Mamelodi ni mwiko. Hili limekaje? Wachambuzi wamekuja na maoni mengi kuhusu hili kwamba kuna dhoofisha soka la nchi na mengineyo.
Mimi kwa upande wangu Mr. VAR naunga hoja mkono. Nipe kwanza mkono.
Ya nini sasa? Hoja ipi?
Yaani waziri mwanangu, ningekuwa na uwezo wa kukutana na wewe ningekupa 5. Umefikiria mbali sana.
Kwa hiyo wewe uzalendo ulionyeshaga muda kitambo.
Yaani huu uzalendo mimi nimeanza nao muda kusapoti hizi timu za Tanzania. Jamani, tuacheni ushamba wa Tanzania na ulimbukeni. Hivyo uliwahi kuona lini mshabiki wa Al Ahly anacheza na Simba kwao, mshabiki wa au labda wa timu nyingine akavaa jezi ya Simba akaenda kushabikia Simba? Umeenda South Africa, uliona ni lini mshabiki wa mpinzani labda wa kipindi chetu acheza na Kaizer Chiefs akavaa jezi za Simba akaenda kushabiki? Jamani, haipo. Tuacheni hizi mambo, tushatoka huko. Hadi waziri atushikie panga jamani. Alichokifanya waziri ni sawa. Wewe shabiki wa Yanga unataka kumshabikia Al Ahly, kula uzi wako wa Yanga, nenda kamshabikia Al Ahly, haukatazwi. Wewe shabiki wa Simba unataka kumshabikia Mamelodi, kula uzi wako wa Simba, kamshabikia Mamelodi, haikatazwi. Kwani lazima uvae jezi ya Mamelodi? Huoni kama unaasi utaifa wako? Waziri uko sahihi, mimi naunga mkono hoja. Linapokuja swala la utaifa, tuwe wamoja jamani. Ikienda Simba nusu fainali, hawasemi Simba ya Mo Dewji, hawasemi Simba ya Mangungu, wanasema Simba from Tanzania. Ina maana inawakilishwa pale ni bendera ya Tanzania. Kwa nini Watanzania tusiwe wamoja? Tuwe wamoja, tukiungana inawezekana.
Nilimsikia Oscar anasema nyie Simba mnavyoutaka mchezo dhidi ya Ahly, isije ikawa dakika za mwisho tena mechi imeisha mnaanza kumtaja Mangungu. Sasa hivi si hamumtaji, lakini mechi ikiisha matokeo yakiwa mabaya, Mangungu Mangungu Mangungu.
Jamani nisikilizeni, tunavyomzungumzia Al Ahly, nikisema nimchambua Al Ahly tutafika hadi saa 1 usiku. Kwanza in short, sifa zake kubwa ni timu tajiri Afrika, za haraka haraka hizo. Ni bingwa mtetezi, ni timu yenye makombe mengi Afrika, ni timu yenye wachezaji wa thamani Afrika. Haya, ni timu iliyobeba ubingwa wa haya mashindano mara nyingi kuliko timu yoyote. Tunavyomzungumzia Al Ahly sio tunamzungumzia Mtibwa jamani. Sio Namungo yule. Sio Ihefu tunaojipindulia tunavyotaka. Yule ni bingwa, haiwezi kuwa rahisi. Kuna vitu vifanyike na nitavisema. Vikifanyika hivyo vitu Al Ahly why not asifungwe? Hana mashine mwilini yule, wachezaji wake ni wa gharama, lakini wanakunywa maji, wanakula chakula. Ni wa gharama, hawatumii mafuta. Kwa nini asifungwe? Niwaambie kitu kimoja kinachohitajika sisi kama mashabiki wa Simba. Si mnataka timu yetu iende nusu fainali? Cha kwanza, kata tiketi, mkatie na wapembeni yako. Kama mimi nilivyosema nitakatia watu 50 tiketi. Ajitokeze mwingine aseme nitakatia watu 100, 200 na kadhalika. Sio, unanielewa? Ukatie tiketi na wapembeni yako. Twendeni tukaujaze ule uwanja. Ule uwanja wa Mkapa ni mdogo sana. Watu 60,000. Tanzania kuna watu milioni na Dar es Salaam mkoa mmoja tu, wilaya moja inaujaza ule uwanja. Cha kwanza tukajaze uwanja. Alafu cha pili tushangilie dakika 90. Tuwape nguvu wachezaji tu, tunaimba Chama Chama. Wakimkaba Chama tunahama. Nani tunaimba Onana Onana. Wakimkaba Onana tunarudi kati. Ngoma ngoma. Ushanielewa vizuri? Tuna uwezo, lakini kama hatukujitokeza kuiombea sala na dua timu yetu, jamani, tukija in case of uwekezaji quality tushatoka. Al Ahly ashatutoa. Tukiamini kwamba tuna timu ya kumfunga, hatuna umoja na mshikamano, tukaamini Fred Michael Jobe ana uwezo wa kuifunga Al Ahly, tumetoka. Tunachotakiwa kufanya ni kuungana kwa pamoja, benchi la ufundi na wachezaji, uongozi na wachezaji, mashabiki na wachezaji, mashabiki na msemaji, tukaujaze uwanja. Sisi kama mashabiki tutimize wajibu wetu bana, tumejaza uwanja na tumeshangilia, waya hatujashinda.
MCHOME, tuje kwa hili, mzee Kaduguda amesemaje leo kupitia Wasafi FM? Mzee Kaduguda amesema ukimtaka Jobe na Fredi Tandale wapo kibao.
Jamani, Jamani sikiliza, kinachotusababisha sisi tuonekane wabaya ni kwa sababu tunasema ukweli.
ni mwana Simba mwenzenu huyu.
Quality ya Fred Michael Ni ya kawaida mno. Quality ya Jobe. Unajua Jobe ni mchezaji machachari tu. Yaani mimi sione sio hatari. Yaani unajua ni aina ya mchezaji ambaye dakika 90 anaweza kupata nafasi moja au mbili. Nafasi zote offside. Sio, unaelewa? Jobe ni mchezaji machachari lakini sio hatari. Alichokisema Mwinyi Kaduguda ni maoni yake. Jamani, kutoa maoni yako sio kosa. Yeye lile ni jicho lake na amewaona wenye level ile wapo mtaani kwake. Lakini ukiangalia reality, jamani, Simba tushatoka huko, wale sio level ya timu yetu. Na ndio maana leo Simba tuna maforward wawili lakini bado tunapeleka ofa kwa Prince Dube ya nini? Ina maana wale wachezaji wameshinda kukidhi vigezo. Tukubali kwamba timu yetu bado wachezaji wana low quality. Fred Michael na Jobe wana low quality. Kwa level ya Simba tunapambana na Al Ahly. Huwezi kwenda na forward kama ule ukasema naenda kumtoa Al Ahly. Tunahitaji hichi kitu walichoanzisha, solidarity, umoja na uzalendo kwanza.
Umoja, uzalendo.
Kwa mzee Kaduguda yuko sahihi bana, ile quality ya wale wachezaji ni ya kawaida. Fred Michael anaweza akapata nafasi 5 4, anaenda kufunga nafasi ngumu. Hizi tano ni za wazi, hata ukitegesha mguu unafunga, anakosa. Kwa hiyo yule ana haki ya kuyasema yale na aheshimiwe, yale ni mawazo yake. Tusajili jamani, hivi Simba wakisajili wachezaji wenye uwezo wa kufunga, mimi Mchome nitanihoji, sinapotea kwenye piki. Ina maana ili watukalishe kimya mimi na mzee Kaduguda, wasajili wachezaji wenye viwango vizuri, wachezaji ambao hata ukimkosoa unakosa. Mfano Ibrahim Bacca wa Yanga unamkosoa kwenye sekta gani? Kila anakaba, anazuia, anazuisha, anaanzisha mashambulizi, ana kila sifa, anakaba juu na chini, unakosa eneo la kumsema. Wale wachezaji wakiwepo Simba, sisi hatutokuwa na kazi ya kufanya, tunagonga kifua, tunasema nini ile nguvu moja.
Mzize mmoja unaweza ukawatoa kina Pa Omar Jobe na Fred wangapi?
Ukiangalia numbers za Mzize zinawaangusha wale wachezaji. Unajua football ni mpira ambao unaochezwa hadharani, sio mpira wa chumbani. Yule jamaa Mzize kiwango chake pale Simba anaanza. Yaani hamna forward mwenye uwezo wa kumweka Mzize bench. Ingawa Yanga wanamsema sema anakosa, lakini yule kwa Simba first 11 na kwa pia wale Jobe, Fred Michael, hamna mwenye uwezo wa kumweka Mzize bench. Kwa hiyo ina maana ni nini? Aina ya usajili waliofanya Yanga na sisi wametuacha mbali sana. Na ndio maana walitupiga goli 5 ni kwa ubora wao na usajili wao. Si unanielewa? Quality ya Simba ni ndogo dhidi ya Al Ahly. Unajua kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza vikafanya timu ikawa na matokeo: quality, game plan na kuifanyia kazi ile plan. Unajua Benchikha ashamfungaga Al Ahly. Unajua Benchikha anza kaja na mbinu ya farasi, mbio za farasi. Unaona farasi inavyokunjuka, lakini aina ya wachezaji ulionao wanahitaji mbinu ya mbio za kobe.
Saido.
Kina Saido, wachezaji washajichokea zao, wanahitaji mpira wa slow motion, wanataka mpira wa faster. Utaandaa game plan nzuri, lakini game plan yako haitofanya kazi. Kwa hiyo ina depend na game plan ya mwalimu na je, wachezaji wataifanyia kazi vizuri. Huo mpira utakuwa ni mpira wa kimbinu. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo Al Ahly kufungwa, why not? Wana miguu miwili kama sisi, wanatuvuta hewa tunaovuta, wanakula chakula tunachokula, ni quality tu na thamani tu waliopewa na timu zao ndo zinawapa ubora ule walionao, lakini inawezekana na ikishindikana hapo sasa ndo mengine yatazuka.
Sasa tumalizie na hili. Ally Kamwe jana kupitia mkutano wake dhidi ya waandishi wa habari alilaumu sana wachambuzi wa soka wengi wanaosema wao kwa Mamelodi wametoka. Ni Watanzania wachache sana wanaoamini Young Africans anaweza kumtoa Mamelodi. Wengi wakiwemo wa Simba, wakiwemo wa Yanga, baadhi wanaamini kwamba Mamelodi hatoki, ni kama mpira rahisi kwao Yanga kufungwa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. When you speak Mamelodi, sio ule JKT aliyepigwa 7, sio KMC aliyepigwa 5, sio Simba aliyepigwa 5. We speak another level. Jamani wananchi, nitumie fursa hii kuambia Mamelodi sio timu nyepesi. Hadi Yanga wananunua zile tiketi za mzunguko. Maana zile tiketi watu wanaamini ni bure. Zile tiketi GSM kanunua. Zimenunuliwa, zimelipiwa. Yaani wewe si tunaenda kukaa ile imelipiwa. Ushanielewa? Hadi ananunua zile tiketi alishagundua kwamba mpinzani naenda kukutana naye nahitajika niwe na mchezaji wa 12 wa kunitia nguvu uwanjani, sio mpinzani rahisi. Mamelodi Sio mpinzani rahisi. Kitakachowafeva Yanga, Yanga wana unit, wana umoja. Yanga game plan ya mwalimu waga inafanya kazi kwa wachezaji wake. Kwa hiyo kupitia hivyo vitu viwili wana uwezo wa kumfunga Mamelodi na kumtoa. Moja. Mbili, Yanga wamewekeza kwenye soka la vijana. Wana wachezaji wenye spidi, wenye nguvu, wenye hari ya upambanaji. Ushanielewa? Wana wachezaji wenye skills na wenye uwezo wa kuamua ile mechi. Quality ya Aziz Ki ina uwezo wa kumuua Mamelodi, quality ya Pacome Zouzoua ina uwezo wa kumuua Mamelodi, quality ya Okwasi ina uwezo wa kumuua Mamelodi. Why not? Yanga wana kikosi cha kumfunga Mamelodi. Mamelodi ni timu ambayo haina fitina. Yaani ni timu ambayo haiamini uchawi, haiamini fitina za nje ya uwanja, wanaamini mpira unacheza uwanjani kama Yanga ilivyo. Haiamini fitina, haiamini uchawi, inaamini mpira unachezwa uwanjani.
Sasa MCHOME hapo wakina nani wanaamini uchawi?
Sasa kwani timu inaongoza kupigwa faini za uchawi sinajulikana, tuna rekodi kibao zinaonekana, tunamwaga unga, tumeenda South Africa tumepigwa faini ya uchawi na kafu, wanasema walikuwa wamewasha hita wanaota moto.
Sauzi baridi.
South baridi wamewasha hita inatoa moshi, ule ushirikina.
Mwingine kaingia mechi ya Mashujaa.
Hiyo mechi ya Mashujaa anaenda kufukua vitu, ule ni ushirikina. Kwa hiyo niweze kusema kwamba ile mechi itakuwa ni ina uwepesi kiasi fulani kwa Yanga kwa sababu Mamelodi sio watu wa fitina, ni watu wa mpira uwanjani, wana mpira wa kasi, wana mpira, wana uwezo, wana wachezaji wenye uwezo wa kupiga nje ya boksi na Yanga wanao. Kwa ile mechi itakuwa ya kibabe, mechi ya mbinu, inawezekana nipige nikupige. Yanga wana watu wa kuzuia, yani nyuma ukimwacha Baka na Jobu, timu nzima ikienda mbele, hata kikosi kizima cha Mamelodi kije nyuma, wale watu watatu wanazuia. Diarra, Baka, Jobu wanazuia goli. Kwa mimi naamini kabisa kupitia ubora wa wachezaji walionao, na Mamelodi sio mtu wa fitina, Yanga anashinda na ana uwezo wa kumtoa Mamelodi insha Allah.
Tumalizie na hili Kisugu alisema kunakoendea wao watamshtakia Mungu, wao wamekuchoka. Wataita ubani, watanyunyuzia, wamshtakie Mungu, bwana MCHOME, sisi tumemshindwa, Mungu tusaidie.
Kwa kilugha cha kwetu, mimi ni mtu wa Kigoma, tunasema ntinya kantinya bandi iminsi ragugwa. Yaani kwa tafsiri yake ni kwamba ogopa panapoogopwa siku zinanunuliwa. Ntinya kantinya bandi iminsi ragugwa. Ogopa panapoogopwa siku zinanunuliwa. Kwa uchawi, kwa vurugu, kwa kila kitu, ili mradi mimi ni Mtanzania halali na ninachokifanya sivunji sheria ya nchi, simtukani mtu, hawa niwezi. Na hata huko Mungu hawezi kupokea dua za kichwa tenge yule mjinga mjinga hivi.
Tupe mkono tushindane, ndio hii.
Yaani Kisugu eti Kisugu Mungu aache kuwa bize na mechi ya White yani ya Yanga na Mamelodi, ashindwe kusikiliza dua za wananchi, asikilize dua zake. Awe Kisugu, Kisugu huwezi kuniloga, huwezi kunipiga, na kama unabisha omba pambano.
Aombe pambano.
Kisugu omba pambano. Uchawi yani mimi natuma jina lako moja tu Kisugu, kesho wewe wanakutangaza matanga. We mimi mtu wa Kigoma wewe.
Mzalamo umesikia huko?
Sikiliza, yani sisi kwetu nyumba mganga, nyumba mchawi, asinichukulie poa we MCHOME, mimi nimeoga hadi maji ya maiti kuja mjini we. Alafu asinichukulie hizi na hasira. Kama vipi sikilizeni. Nyesi wakali wa VIPB, mimi mechi ya Al Ahly nitakuwepo VIPB. Tushindane. Tushindane.
Mzalamo huyo kasikia.
Mzalamu umesikia? Mimi Mzalamu, sikiliza. Mzalamu mimi ni mzee wangu bwana. Mzalamu mimi namheshimu sana. Yaani katika watu ambao wamekuwa real model kwangu ni Mzalamu. Unajua Mzalamu ashakasirika hadi akatwita Simba dunduka. Kwa hiyo na akapewa hela.
Na akapewa hela juu.
Wewe real model wangu. Yule ni mtu ambaye hawezi kufunika ukweli. Yeye ukweli anauweka wazi. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Mzalamu na Kisugu. Na ndio maana Simba walimchukua Mzalamu wakaenda naye bungeni.
Kisugu akamwacha.
Kisugu ashakwenda bungeni. Kwa sababu gani? Kisugu ni mlopokaji na anaonekana, unajua ukiwa mlopokaji sana kwenye timu unaonekana huna akili. Kwa hadi Ahmed Ally anaenda na Mzalamu bungeni, Kisugu salikuwepo. Kwa Kisugu akili zake anazijua mwenyewe jamani. Sikutukani mzee wangu, ila akili zako zina kutosha mwenyewe.
Tumalizie na hili, mwalimu kakupa maua miongoni mwa wanasimba wenye akili, kakutaja wewe MCHOME na Kaduguda tu, ila wote kasema wote akili zao hamna kitu, wewe na mzee Kaduguda tu ndio wenye akili.
Na unajua kwa nini sisi tuna akili? Yaani kwanza sisi sio chawa. Tunatafuta pesa zetu. Tuna uwezo wa kufanya kazi, na tuna uwezo wa kusema ukweli mdogo tu.
Mimi naotoa ni miongoni mwa ukweli mdogo. Wana Simba wana ukweli mwingi zaidi. Simba tunazingua. Kuna wachezaji mpaka leo wanafaa kuwa wakota mipira Simba, sio wachezaji. Lakini Simba wanapata namba na wanacheza. Itoshe kusema kwamba Simba bado tunahitaji muda wa kujiandaa. Msimu huu tukubali hata tukitolewa robo finali tusitukani watu. Quality yetu ndio imeishia pale, tujipange na msimu ujao inshallah.
Shukrani MCHOME.
Pamoja sana.